Yetu bomba inaanza. Kuna mshikaji yupo kwenye bed, yuko na bisista anaitwa Mage, huyu mwamba anaitwa Omobi. Sasa hivi wanaenjoy maisha yao ya kimapenzi, so hapa wanasifiana tu, unajua tena kupendana. Lakini hizi dakika kuna mtu akawa anagonga mlango. Huyu ni nani? Mshikaji anauliza, akasema mimi mkeo. Jamaa akashtuka. Bidada anauliza huyu ni nani wewe unaniambia? Akasema huyu ni mke wangu please, sijai kukwambia. Bidada akasema usinitanie, mbona hujai kuniambia kama una mke? Mshikaji kamwambia oya, nikisha solve hii issue tutajua tunafanyaje, nitakujuza ilikuwaje nikaoa na nini. Akasema oya, mbona kama unaleta masiala kwenye hisia za mapendo, mbona hivyo jamani, mbona watoto wa kiume? Da, kamwambia huwezi kunificha humu ndani, sikiliza, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu, umesema unanioa soon, sasa inakuwaje una mke? Bidada haelewi. Mshikaji anasema sikiliza, nikufiche kwanza, hii kila kitu utafahamu, swala la kukuoa liko pale pale, lakini ngoja kwanza nikufiche humu ndani, alafu baadaye nitakuja kukuelekeza. Baadaye bana bisista unaambiwa kakubali. Mshikaji kafungua mlango. Oh jamani, wife please, nikuhagi kidogo, naona umerudi, umekuwa mrembo mara mbili. Nangi huyo hapa anakuja, jamani daddy, nimefurahi kukuona, finally we back here. Da, mzee amefurahi, nimefurahi kuwaona jamani, karibuni nyumbani, jisikieni mko fresh kabisa. Lakini mshikaji kumbuka, ana wengi kichwani kwa sababu humo ndani amemficha mtoto wa kike. Lakini baadaye wako kwenye bed na bidada anasema jamani, wampoto, unajua nilikuwa nimemisi vitu fulani, it's been like miaka mitatu mimi siko hapa ndani. Baadaye Nangi akasema jamani, kwa Irini ni waache, huenda mna vitu vyenu. Jamaa akamwambia sikiliza baby, inabidi uoge kwanza, ukishapata maji na vitu kama hivyo hapo itakuwa safi, mimi nawe tukigumiana kwa namna nyingine. Mama akamwambia bwana, mimi nataka tuchaplishe, unajua miaka kidogo mingi afu nilikuwa nimekumisi. Mshikaji akamwambia hapana, sikiliza, nenda kwanza ukaoge uwe good, kwa sababu unajua mwili pia umechoka. Mama anarudi, unaambiwa hiyo kilivaliva, kilivasi fulani hivi cha mtego. Baba Juma hatari sana mzee, baba anamtizama lakini akili haimpi. Basi bwana, hapa sebreni yuko mrembo huyu mtoto anaitwa Nangi, ametulizana hapa anaangalia zake TV. Dinki kaja, kazi anayo mzee baba. Akaja hapa tena, inabidi amtoe huyu, akamwambia sasa sikiliza mwanangu, unajua watoto wanavyokuwa wametoka wamesafiri, inabidi uoge, ubadilishe nguo, uwe safi. Najua utakuwa umechoka, mbona wewe umekaa na mavazi ambayo umetoka nayo safari, hujachoka? Mwambia no dad, come on, mimi niko poa, and alafu sijisikia hata kuoga mimi, kwanza mimi kuogoga muda wote siwezagi. Da, mshikaji anachoka kweli. Basi kachukua mzigo wake bana, kauleta chumbani hapa. Hii nyumba ni kubwa, hiki ni chumba cha wageni. Sasa kaja kumweka hapa, akamwambia sikiliza baby please, naomba unielewe, mimi ni hivi, ilikuwaje, mbona hujawahi kuniambia? Akamwambia sikiliza, ngoja nikuelekeze ukweli. Mimi nilivyokuja hapa mjini nilikuwa natafuta kazi. Wakati natafuta kazi sasa nikakutana na kazi tena, kazi kwenye kazi. Ina maana huyu mama alikuwa na makampuni yake, kwa hiyo mimi akaniajiri, lakini alivyoniajiri alitokea kunipenda. Unajua mimi nimetoka bush life lilikuwa gumu kinoma. Sasa kweli ulipendwa na ulikuwa unalipwa mshahara, kwani alikwambia usipomkubalia atakufukuza kazi? Hapana, lakini nilikuwa nataka tu kutengeneza baadhi ya vitu ili tuishi poa. Basi bana, mshikaji kajielezea, wewe sister akasema okay sawa, lakini kijijini mimi siwezi kurudi, kazi bado ipo kwa mshikaji. Sasa mshikaji amekaa hapa na waifu wake wanapiga story, anakuja Nangi akasema jamani, nimesikia kama milango inagonga gonga huku ndani, it's like kuna mtu mwingine au ni mimi naota eh? Yaani huko kuna milango inapiga kelele. Mshikaji akamwambia wewe bwana, umetoka safari utakuwa na wenge bana, alafu sikiliza, kuna upepo mwingi, huenda milango inagonga gonga yenyewe, si unajua tena. Mama akamwambia bwana, hebu acha kututia wenge. Basi bwana, unaambiwa Nangi katoka zake anatabasamu. Mshikaji akili unaambiwa haijatulia. Baadaye ni mida ya night kali. Sasa ni muda ambao mzee baba hawezi kupiga chenga tena. Kumbuka pale awali alileta viswahili mama aliposema baba nimerudi, nataka kitu yangu, kitu imesenyensie. Mzee alisema amechoka mama aoge na nini apumzike, wapige story wale msosi. Sasa hivi mama hataki masiara. Sasa sikiliza babe, unajua jamaa haya mambo ameshindia anayafanya humu ndani, kwa hiyo yeye anaona kama mama analeta mambo ambayo hayapo tu. Hizi ndio time wanawake wanasemaga ukitaka kujua mmeo mzinzi kuna time utaona. Unajua mshikaji mkee karudi, lakini mood off. Sasa mama akamwambia sikiliza Wampoto, hii time tusichezee. Hiki chumba tukutengeneza kwa ajili ya kufugia makuku na nini, so please bwana we. Mshikaji bwana akaona ngoja nitoe haki.
Basi bwana, wakati wanaendelea na vitu vyao kule, mama anapiga simu huku, mshikaji huko yuko kwenye mapambano, vita sio ndogo, naambiwa mdau hapa, kazi ni kazi juu ya kazi, yani bampa to bampa. Mama anapiga simu, naambiwa roho yake haikai kabisa. Ina maana saizi wako anajigi, mbona apokee simu yangu mshikaji? Ndio haya mambo mimi nilimkatalia. Basi bwana, unaambiwa mama alivyopewa haki yake, usingizi ukakubali, asubuhi tena bwana we, kazi zinakuwaga ndogo kweli hizi kumbe. Ukiwa na usumbufu umezidi, basi muone daktari. Basi mshikaji baada ya kumaliza mapambano akawa anaamka taratibu, anataka kwenda kuona huku upande wa pili, kwa sababu hii simu wakati inaita alijua nani ambaye anapiga. Wakati yuko hapa anataka kuingia hapa chumbani, akaja Nangi. Oi dad, unafanya nini muda huu ni usiku alafu unaingia chumba cha wageni? Ah no, mimi naingia chumba cha wageni wapi? Mimi naenda jikoni huko, nataka ni check check maji na kiu na nini. Nimeona kama ukacheki udingi huyu. Unajua tu dingi huyu tu bana. Unajua huyu ana wenge toka wamekuja dingi hajafungua mlango muda mrefu. Okay, sawa. Baadaye mshikaji akawa amekuja huko chumbani baada ya kupiga vyenga kibao kule, akafanikiwa akaja huko. Akamwambia sikiliza baby, utakufa njaa, naomba ule kwanza, nitakwambia kila kitu. Akamwambia no, sitaki kusikiliza kauli yako, inawezekanaje ulioa na hukuniambia? Akamwambia sikiliza, sikupenda kama nilivyokuambia, hili linazungumzika baby, lakini pia nakuomba urudi kijijini kwa sababu mimi nikiweka kila kitu sawa nitakuja kukuoa. Oya, unaambiwa mama akamwambia oya, atoki mtu hapa. Akasema sawa, kuna mpango tutaupanga mimi na wewe, alafu kila kitu kinaenda sawa sawa. Ndio nitaendelea kubaki hapa hapa ndani. Basi haya ndio yakawa makubaliano yao kwamba inabidi tu sister abaki hapa ndani. Mshikaji kaelezea mengi, lakini baadaye mtoto wa kike wanaambiwa tena kama ilivyo ada. Bwana wanasema janja ya nyani kura nini zote. Anyways, ndio hivyo. Basi mshikaji unaambiwa anatoka zake chumbani anarudi chumbani. Yeah, bwana wanasema amekura baada ya kura. Anakuja huko kwa wife. Sasa wife hapa na pale mipapaso na nini kitandani, anajua leo kalala na mtu mbili, anaona no, mbona kama hapa kwenye bed niko peke yangu. Basi bwana unaambiwa jigi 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 hapa, mbona niko peke yangu bana, huyu jamaa ameenda wapi? Basi mwenyewe kajitafuta akaona hapana. Dakika hizi hapa huyu mwanetu anaitwa Nangi akawa anatoka anakuja hapa anasikilizia, anaona hapana hapana, huyu dingi atakuwepo humu ndani, hiyo kurupu kurupu da kakutana na mtu. Oya, wewe nani na umekuja lini? Mshikaji anakuja, oh jamani, nimeleta maji. Aha, ni kitu gani ambacho mnafanya hapa? Mshikaji kamwambia kivipi bana? Akamwambia naomba uniambie ukweli, mbona kuna mwanamke mwingine unamchiti mama yangu? Are you cheating mama mwe? Basi mama unaambiwa kasikia kelele kaja, nini kinaendelea humu? Mama anashangaa kumbe humu ndani kuna mtu. Kamwambia mama, kuna mtu humu, niliwaambieni kuna kelele nazisikia. Basi bwana unaambiwa wajanja ni wajanja tu. Akamwambia akamuuliza wewe ni nani? Sister akamwambia wakati anajibu mshikaji kajibu ni binamu yangu huyo. Ah, yes ni binamu. Akamwambia okay sawa. Huyu dada akamwambia mam, sio binamu bana, unaosikilizaje? Akamwambia hebu njoo tuongee mume wangu. Sister bana, unaambiwa Nangi kabaki hapa, anataka kujua wewe ni ndugu wa baba kivipi? Mimi sikuelewi. Akamwambia ni binamu yangu kwa anti na anti yake na anti yake. Huku tena unaambiwa mshikaji kabana kaeka kati, mama mtu anamwambia sikiliza baby, naomba useme ukweli, yani elezea hatua kwa hatua huyu ni nani. So mshikaji anajingatangata, unajua baby, wewe wakati umerudi, huyu hapa alikuja asubuhi ile mlivyokuwa mmekuja, kwa hiyo mimi sasa nilivyoona nyie ndo mmekuja, kwa hiyo ilikuwa ngumu kuelezeni, lakini ni mgeni alikuja leo, mlikuwa mmechoka, nikaona siwezi kukuelezea kwa sababu ya uchovu wa safari, lakini sasa hivi ndio nilitaka kabla hujamuona niseme, ila mmeniwahi, mmemuona. Huyu ni binamu yangu kwa mama kwa shangazi ndio anafuata yeye, kwa hiyo ndivyo hivyo tunavyokuwa tunaenda. Okay, kweli baby umeniuzi, kwani usingeniambia mpaka mimi nakuja kushtukia? Unafikiri ingetokea kitu kingine ingekuwaje? Singekuwa noma humu ndani, sio poa. Siku nyingine fanya nijue mapema. Basi bwana, unaambiwa mshikaji, kwa sababu akili ni nyingi, muhuni ni muhuni siku zote, au ni kurahisishia, wanasema mzinzi ni mzinzi tu. Basi bwana, mshikaji kajua kujielezea, mama kajia kwenye mfumo, kamwambia na anajua pa kumshika, kamwambia sasa sikiliza, hatukumaliza katika mchezo, twenzetu one more time. Okay sawa, mimi bado niko vizuri, tangulia. Oya, si mchezo. Basi bwana, huku ndani mshikaji baadaye akaja tena kuzungumza. Hapa ni sister anaitwa Nangi, yuko na huyu dada hapa hapo kwenye conversation. Wako wanaulizana vizuri, bado kadada kako kwenye maswali. Baadaye mama akaja, oh, Oh, jamani, Mage, I'm sorry. Akamwambia yes, ameniambia vizuri mume wangu, ameeleza kila kitu. I'm sorry kwa kufoka kidogo. Mbesa kama vile no madam, usijali, ndivyo hivyo maisha yanavyokwenda. Lakini kabishosti kanangi bado kana wenge, kanaangalia dingi, akamwambia anangu twenzetu bana, mbona mavipi? Akamwambia mom, samani kama ninaweza nikawa na maswali kidogo na baba tukaongea kidogo kama utojari. Kamwambia babako. Okay, sawa. Unaweza tu kuzungumza naye. Kakabaki kana mtwanga maswali. Baba, hebu niambie huyu ni ndugu yako binamu kivipi? Yaani upande wa wapi? Sasa wanabishana majibu. Huyu huku akasema mimi ni upande wa mama mdogo na mama sijui na mjomba. Huyu huku anasema shangazi sijui na nani. Akasema ndo hivi. Akasema mbona yeye hakuniambia hivyo? Amesema wewe upande wa mama, baba na vitu kama hivyo hapo. Bwana wewe mshikaji, wewe ni mtoto bana. Tuwezi kuendelea kuzungumzia hizi mambo hizi. Ujue tukikua utajua karale. Bana, mtoto anajua kufanya investigation ile kinoma noma, uchunguzi wa hali ya juu. Basi mshikaji kamwambia wewe ni mtoto karale. Dingi dingi. Basi bwana, leo mshikaji asubuhi naambiwa mchezo wa jigijigi bwana we. Sasa kumbe wamekubaliana bwana kwamba Bisista inabidi ajifanye house girl hapa ndani ili maisha yaendelee. Basi leo ameanza kazi tu akajisahau bwana. Si unajua tena kamchezo hapa na pale, kaja hapa kamwambia vipi bwana, zipo kweli? Kamwambia sikiliza, yaani mimi naumia, mimi nafanya mausafi humo ndani alafu tunafanya vitu kuibia, lakini wamekubali kweli kuniona mimi mfanya kazi. Kamwambia yeye wamekubali, alafu yani hamna noma wala nini, tutaishi hivyo hivyo safi safi, si ndio? Hey, jamani mimi nashindwa kuamini. Basi mimate kibao muda huu. Huyo hapa anakuja, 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 kuja. Kajitupia hapo. Tundu. Bana, jangili ni jangili tu. Basi mama mtu unaambiwa anatoka. Hey, Mage unaendeleaje? Lakini kwa nini unafanya usafi kazi za ndani za house girl? Kwa nini tu usingetulia? Basi bwana, kwa sababu mshikaji alisema ni binamu yake na atafanya kazi za house girl, akasema wamekubali aishi hivyo. Lakini mama akamwambia hapana, mimi sitaki awe kama house girl, nataka aishi kama watu wengine tu. Usimind hizo mpigo mimi. Kamwambia no, usijali, yeye mwenyewe yuko comfortable. I'm comfortable madam, mimi nitafanya hii, usijali hiyo. Okay. Jamani basi sawa, kama upo good ufanye hivyo. Jamani baby, twende tukaendeleza kama mchezo, ina kupumzika. Jamaa akasema he, mimi kuisha, twende jamani bwana, kama mwisho mwisho wa mpoto. Ai, bidada anaumia, kanaona sasa, ona taishije mimi, watu wana muda wote wanarukia. Da, kataisha jamani, katabaki kaufutio. Basi bidada akaitwa chumbani, madam kamwambia sikiliza, umo kwenye begi kuna manguo yangu kibao mingi sijai kuyavaa mapya, nimekupa tu binamu yangu na wewe unayavaa. Basi bwana, upendo kama wote. Kaja Nangi anashindwa kuelewa, dada huyu mbona kama na ule dingi wanakaa mchezo. Kamwambia mam, hivi umekubali kweli kwamba huyu ni binamu yake baba? Mbona kama ngoja nikae. Yaani mbona kama unakubali vitu kirahisi rahisi tu? Huo mtoto una maana gani? Mbona unawaza mambo makubwa na wewe ni mdogo? Kamwambia mama, usiniambie hivyo bana. Unawezaje kumkubalia tu mtu kakwambia eti sijui binamu si vitu gani? Halafu unajua kwenye mfumo. What is wrong with you mom? Mama anasema sikiliza. Sasa yeye amesema ni binamu yake. Unataka mimi nifanyaje? Halafu tutakagua ndugu wanaokuja hapa wote tutaweza. Kila mtu ana ndugu asiowajua na anaowajua. Kumbe kabisa sister kanasikiliza hizi majibizano hapa chumbani. Anamwambia mama, usiwe mwepesi wa kukubali vitu. Halafu wewe kumbuka Uncle Marvin alisema wewe unakubali vitu kirahisi, una imani sana na vitu. Ndio maana kuna vitu vinakuponza. Una moyo wa upendo ambao hauna hata maana bwana we. Basi wakaendelea kubishana hapa na pale, lakini mama akamwambia just hold on, jishikilie wewe mtoto bana. Akasema haya bwana, mimi naenda, lakini nikiwatizama hawa hamna hapo ndugu. Basi wamekuja hapa na discuss, wasikiliza, huyu mtoto namsikia anafuatilia mambo yangu na anamwambia mama yake eti kwamba tunaweza tukawa sio ndugu. Akamwambia sikiliza, sasa hizi inabidi tuwe na jibu moja. Mimi nikisema wewe ni ndugu yangu kutoka kwa mama, na wewe sema hivyo hivyo ni ndugu kutoka kwa mama. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyokubaliana. Hii time mama akawa amechili zake hapa chumbani mwenyewe, mawazo yamempeleka mbali, anawaza baadhi ya vitu vyake kwa sababu ya haya maneno pia ambayo mtoto wake amemwambia. By that time mshikaji akawa amekuja, babe, habari yako? Basi akawa anazungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Lakini leo mama kuna kitu akawa anazungumza, akasema unajua kuna ndoto mbaya nimeota. Ndoto gani? Nimeota mali zangu zote zimepokonywa, vitu vyangu, makampuni and everything. Sijui hata ndoto gani. Mshikaji kamwambia no, itakuwa ndoto tu, usiwaze. Da, sijui ni kitu gani, sijui ni nani, lakini nimeota kama mtu ananipokonya mali zangu na kila kitu, alafu sura yake nashindwa kuiona. Jamani, nimewaza sana. Da. Basi leo naambiwa bwana, Huyu bisista anaitwa Nangi akaja hapa na kula chabu. Mimi sijui anachungulia kitu gani, lakini akawa na kula chabu ling. Baadaye akaja huko kwa mama yake, yuko nduki kinoma. Oya mama, mama, amka, amka, mimi nimekuambia amka. Leo nataka ujionee kwa macho hapa ankali alitupiga. Hakuna ubinamu wala nini. Sasa lengo akawa anakuja ili mama aje kufumania, lakini mshikaji akawa ameshtukia mchezo, akaja kumwahi huyu mwanamke huku, kwa sababu huku kweli alikuja akamwambia, sikiliza, hapa kuna mchezo unaocheza, nataka huyu mtoto leo mamake ajue kama ni muongo. Kumbuka mchana walikuwa wanamzungumzia kwamba dogo anataka kuwachomesha. Sasa akamwambia ngoja wewe dogo tumchomeshe basi, sijui anafanyaje kule. Yeye akamwambia mama yake, twende ukawakamate leo, nataka ukawafumanie, mimi nimewaona kwa macho yangu, net to net, leo utawaona wako wanajigijigi kule. Mama kaona mtoto mbona ana mambo yake kubwa hivi, kamwambia sikiliza, huyu anataka tuchezee leo, tunamuonyesha mama yake kwamba huyu mtoto anatuchukia bure, basi wewe lala, yeye atakuja huko na mama yake tu anakuja kukufumania. Bana, huku mtoto anamwambia mama yake, sikiliza, acha uvivu, twende ukakamate kwa mara ya kwanza. Wewe si ulikuwa uamini bana? Basi unaambiwa bi sister amelala, mama kaja kufumania. Ile kuingia chumbani, sister kalala peke yake. Ba, mama kaangalia, huyu mtoto amechanganyikiwa. Sasa mtoto anasubiri fumanizi, baba amerudi. Hey dad, mbona upo huku? Kamwambia sasa mimi nipo huku kivipi bana? Kamwambia wewe si nimekuona kwenye chumba cha wageni. Kamwambia sikiliza wewe, mimi nilikuwa jikoni kuchukua maji. Kamwambia wewe usinitanie wewe mzee. Afu sisi mimi sina akili. Mimi siku hizi sikuelewi. Mama kaja, ehe. Wewe nini unaongeaje vibaya na babako? Kamwambia wewe wife, mtoto mimi simuelewi, sijui ametoka na maruani. Unajua toka mmerudi safari huyu kama wakupeleka Mirembe. Mimi nimetoka kuchukua maji jikoni. Lakini mimi naona ana complain tu ovyo ovyo. Kamwambia afu sikiliza, mbona kama siku hizi umpendi babako, unampa makesi ya kipuzi puzi hivi? Au kamwambia no, so kweli mimi siko hivyo, lakini nachokizungumza ni kweli, nilikuwa nimekiona huyu dingi kuna mchezo anaocheza mama, inabidi tuwe makini, to be careful. Kamwambia sikiliza, kuna mchezo unaofanya, lakini za mwezi 40 na zitatimia, ngoja kwanza. Basi bwana mzee wa watu kamwambia, wife achana na mtoto bana, ngoja nipige pafu moja la maji, unajua umenikausha sana bwana, ngoja. Mama haelewi muda huo. Huyo mtoto kaja huku chumbani kanyoka na huyu anaitwa cousin wa mshikaji Binamage. Sasa akamwambia sikiliza, mchezo mnaocheza mimi nishaujua, lakini nawaambieni siku zinahesabika. Basi leo naambiwa wako zao hapa sebreni wana discuss mambo ambayo yanaendelea, hasa huyu mtoto ambaye analeta shida hapa ndani. Bwana wewe, wakajisahau wakagusanisha vigusanisho. Vyumba vipo kibao, wanaanzisha kama mchezo hapo. Mtoto huyu hapa kwa mara ya kwanza, nini ambacho kinaendelea hapa muda huu? Wazungu bana wanasema hii ni net to net. Ai bwana we, watu hawa hapa. Wataalamu wa mambo wanasema, mimi nikasema warete. Basi sawa bwana, ngoja mimi ni sign out midday hapa, mimi nikuache una enjoy kuitazama. Inaitwa Iflix Movie Recap. Make sure umesubscribe, umelike, una comment, una share, kwa sababu sehemu ya pili nitadondoka nayo muda si mrefu. Sasa hakikisha unamwambia mwenzio, amwambie mwenzie kuna mzigo mtamu huu hapa kutokea Iflix Movie Recap. Mimi naitwa Samba Samba, binamu yako hapa. Mimi nitaonana next time and ciao.